Mwanamke umeolewa alafu bado unagawa namba, huo ni umalaya. Umeolewa na bado unagawa namba, unatoa namba ya nini sasa eh? Wewe unajua mimi ni mke wa mtu, unakutana na mwanaume umjui, hakujui, hajakusaidia chochote katika maisha yako, anakuomba namba, unampa ya nini? Kama sio umalaya ni nini? Eh? Unampa namba ya nini? Oh, eti ni rafiki yangu tu, eti nina marafiki zangu wa kiume. Hata huyo mume wako pia alianza kama rafiki yako, baadaye mpaka sasa ni mke na mume. Kwa nini hao wasiweze kukufanya kuwa mpenzi? Huo ni umalaya, ni uhuni, ni uasherati. Mwanamke huaga anashawishika kupitia masikio, na ndio maana kwa mara ya kwanza nyoka alimshawishi Eva, alimshawishi mwanamke alivyoyasikiliza yale maneno akakubali kufanya kile kitendo. Maneno ya mtu ukiyasikiliza, hata kama hutaki kuyatekeleza, huyo mwanaume ambaye anakupigia simu kila siku, hata kama humpendi, ukiwa unampa nafasi ya kumsikiliza, anakuchukua. Eva alikuwa hataki kula tunda, lakini alivyoyasikiliza mashawishi ya nyoka, yale maneno akaanza kuyatafakari, akaanza kumuumiza ndani yake, ikabidi afanye kile kitendo, lakini asingemsikiliza, asingefanya kile kitu. Ukiyasikiliza maneno ya mtu hata kama huyataki, lazima utakaa muda fulani utayatafakari na utayafanyia kazi. Wewe unampa namba huyo mwanaume mumeo huyu, kama sio umalaya ni nini? Wewe ni mke wa mtu afu unagawa namba, unagawa namba ya nini? Hata kama bado una mchumba wako, unagawa namba ya nini? Ndio nyinyi mnakuwa mnakuta mmebeba mimba, halafu huelewi mimba ni ya nani. Yaani wanaume wengi umetembea nao. Mnawasingizia vijana watu, ona mimba yako, umebeba mimba ya mtu mwingine afu unamsingizia kijana mwingine. Ndio maana wanakimbia, hawawaamini. Yaani, hebu ondokeni kwa wazazi wenu nyinyi watoto wa kike masingomaza nyinyi. Yaani mtu umezaa watoto wengi kuliko mama yako. Unawatesa tu wazazi. Tokeni huko, acheni uhuni, umalaya umalaya tu. Waone kwanza. Hatua huyu mwanamke mwenye mtoto. Wazee, punguzeni mahali vijana waoe. Punguzeni mahali vijana waoe. Milioni 3. Milioni 3 ya nani? Wewe ushawahi kushika hiyo milioni 3? Kijana gani ambaye sasa hivi ataleta milioni 3 aje aoe mwanamke, aache kufanya biashara zake? Tokeni kwenye milioni, wekeni hata 500,000, 300,000 watu waoe. La sivyo watoto wenu watagongwa sana mimba, mtalea wajukuu mpaka mtakoma. Unaye hapo mtoto wako amezaa watoto kuliko mama yake. Eti milioni 3. Umekaza tu milioni 3, hata bikra hana mtoto wako. Anayo, bikra anayo, washamfumua. Wewe umekaza milioni 3. Ukatoa mimba, yani ovyo, laana kibao, milioni 3 nani atoe? Ukioa mwanamke mwenyewe anaanza kukusumbua. Hiyo milioni 3 umetafuta kwa kuna watu milioni 3 toka wazaliwa hawajawahi kuishika. Ya kuletee wewe.
Allah.
Na waambieni waache kuomba hela. Wakiomba sana hela, woo!
Allah.